Shule ya upili ya Enkoisuk, taswira inasalia nyingine. Wanafunzi wa darasa la sita, saba na nane watakuwa wanasalia shuleni na kuendelea na masomo, kwani sasa wana bweni litakao wasitiri. Ada ya kusalia shuleni ikiwa ni shilingi 4,500 tu. Mwalimu mkuu Peter Matoro akisema masomo katika shule hiyo yanaendelea vyema kwa sasa.
Saa hii wanalala shuleni wa darasa la sita, saba na nane, na karo ambao wanalipishwa ni kiasi kidogo tu ya kukula lunch, si kitu ingine, 4,500. Tuko na miaka saa hii kama 3 tukiwa na mini nzuri ama performance iko mzuri kabisa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka.
Chifu wa eneo hilo Joseph Ntoipo amesema bweni hilo litasaidia wanafunzi kusalia shuleni na kuepusha na hatari za wanyamapori wanapoelekea nyumbani. Ameongeza kuwa hatua hiyo itatoa fursa kwa wanafunzi ya kuendelea na masomo bila tatizo lolote.
Hili bweni kwa ajili ya hayo yote itakuja kutusaidia kwa sababu wale watoto kuliko watoke wapite na wajihatarisha wakienda manyumbani, watakuwa wanabaki shuleni, hivyo hawatakuwa na hatari ya wale wanyama. Jioni pia hawatatoka kwenda, watapata wasaa mwingi sana wa kusoma hapa shuleni.
Samar Ntalamia wa shirika la Big Life Foundation amesema walionelea ni vyema kuwepo kwa shule za bweni katika maeneo hayo, akisema wanafunzi wamekuwa wakipitia wakati mgumu kuelekea na kutoka shuleni. Alisema shughuli za nyumbani huchukua muda mwingi wa wanafunzi, jambo lisilotoa fursa ya kusoma vyema, lakini sasa fursa hiyo imepatikana.
Sasa kuona umuhimu wa shule ya bweni katika sehemu hizi. Kwa sababu hizi sehemu unakuta wanafunzi wengi wanatembea mahali parefu sana kutoka shuleni kuja, kutoka nyumbani kuja shuleni, na hivyo hivyo kutoka shuleni kurudi nyumbani. Nyumbani wanafika wamechoka, na wanakutana na shughuli zingine kama kutumwa wachukue kuni, kuchunga mbuzi. Kwa hivyo hata ile nafasi ya kufanya homework haipo.
Ntalamia aliongeza kuwa bweni hilo ni kati ya mabweni kadhaa ambayo shirika la Big Life Foundation limefadhili ujenzi wake ili kuleta sura mpya katika shule za maeneo hayo.
Kuna shule moja ambapo Big Life ilijenga bweni ya wasichana na ya wavulana na tukajenga nyumba za walimu mbili.
Benson Choyo, Undugu TV.